Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Eh bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling? Popote pale ulipo, I hope kwamba una enjoy life, na kama hau enjoy basi make sure kwamba unajipa muda kuweza kufurahi kwa sababu ndo kitu cha muhimu, au sio? Eh bana, habari kubwa leo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Rayvanny kwenye upande wa entertainment, ana trend kinoma noma baada ya kuweza kupiga performance kali kinoma noma huko pande za Tabora, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ni kitu kikubwa sana ambacho tumeweza kuona watu mbalimbali, wasanii mbalimbali na wadau mbalimbali wa muziki, pia mashabiki wakiweza kukubali, lakini zaidi ni vile ambavyo Diamond Platnumz kama CEO wa WCB Wasafi aliyekuwa bosi wake na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Chui ameweza kuonyesha pia jinsi gani basi ambavyo kwa upande wake anaweza kumkubali Rayvanny kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Hichi ni kitu ambacho kimeweza kuzua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Niko hapa kwa ajili ya kukupa mchongo mzima, usiondoke. Lakini pia zaidi, ndoto yangu ilikuwa kufanya shows ambazo zitakuwa za utofauti kabisa na zote ambazo tumeweza kuzizoea kila siku. Yani inakuwa na chumba, mara mvua inashuka, mara sitting room, lakini muda huo huo ni jukwaa. Anasema show hii hapa imekula pesa nyingi sana, lakini God is good, we did it. Ila Mungu ni mwema, wameweza kufanikisha hilo. Ni swali ambalo watu wengi wamejiuliza, kweli show kama hii itakuwa basi Rayvanny analipwa shingapi? Lakini pia mbali na hiyo, maswali ni mengi kwamba ametumia gharama kiasi gani na vitu kama hivyo. So ilizua maswali mengi sana kwa sababu ubunifu ambao Rayvanny ameweza kufanya umeonekana ni wa kitofauti, na show yake ilikuwa kali sana, watu mbalimbali wamesifia kinoma noma, wanasema huyu jamaa ni hatari sana, ni mtu ambaye ana ubunifu wa hali ya juu. So this time tumeweza kuona kwa mara ya kwanza basi kwa muda mrefu Diamond alikuwa sio mtu ambaye anaweza kufanya vitu kama hivyo, kuweza kusifia wasanii wake kwa namna tofauti pale ambapo anakuwa anaondoka Wasafi na vitu kama hivyo, lakini hii tumeweza kuona vile ambavyo ameweza kuimwagia sifa kubwa sana kwenye wasanii ambao wameweza kutoa appreciation kwenye hii post ambayo ametoa Rayvanny. Mmoja wapo ni Jux, ameweza kuposti comment ambayo inaonekana ameposti fire fire kwamba hii show ni ya moto, lakini pia Aunty Ezekiel naye amesema show hii hapa ni ya moto kinoma noma. Hii yote kuonyesha kwamba wana appreciate kile kitu ambacho ameweza kukifanya Rayvanny kule Tabora. Wewe kama ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushuhudia pia show hii, unaweza ukatuachia maoni yako kuhusiana na performance ya Rayvanny, unaichukuliaje kwa namna moja ama nyingine. Comment nyingi sana nitashuka chini down below kwenye comment section. Mbosso ni miongoni mwa watu ambao waliweza kusema Vanny Boy na kunyosha mikono juu, na watu mbalimbali wakaweza kufurahi kuweza kuona kwamba licha ya kuwa Rayvanny ameondoka WCB, basi watu wa WCB wanaweza kumfuatilia na kujua nini ambacho anakifanya. Lakini pia zaidi ni mtu mzima Diamond Platnumz ambaye pia alikuwa ni bosi wake ama CEO wa WCB Wasafi, naye ni miongoni mwa watu ambao tunajua this time hayuko Tanzania, yuko Uingereza na kule kwa ajili ya kuweza kurekodi ngoma na vitu kama hivyo na mambo mengine, ila aliweza kushuhudia show hii hapa kwa wakati. Na kumbuka wakati inapostiwa imeonekana comment yake imeweza kuonekana ni ya kwanza kabisa, yani haikuchelewa. Ni comment ambayo ilikuwa imeweza kutolewa kwa wakati huu ambao Rayvanny aliweza kuposti. Basi kupitia comment ya Diamond ambayo ametoa, alisema kwamba hadi na kuweka emoji mbili. Emoji ya kwanza ni kwamba ni black ball, kwamba amecheza vizuri, lakini pia zaidi akampa kama kombe ama tuzo ya heshima kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Tunaamini kwamba Rayvanny ni mtoto wa Diamond Platnumz kwenye upande wa kimuziki, na kile ambacho anakifanya basi lazima Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine aweze kujivunia nacho, na ni kitu kikubwa. Tumeweza kuona watu mbalimbali huku chini wakaja kumsifia Diamond kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia Rayvanny akaja kumshukuru basi Diamond Platnumz na kusema Lion na kuwekea mikono juu na akaweka pia emoji na kuweka mikono juu, lakini pia kuweka emoji mbili za Simba na pia akaweka emoji ya fire. So ni kitu ambacho watu wengi sana walipenda kuweza kuona kuna love ama kuna upendo baina ya Rayvanny na Diamond Platnumz licha ya kwamba hawafanyi kazi pamoja. Na unaambiwa kwamba ili mtoto aweze kujua kwamba amekuwa ni kwamba aweze kuondoka nyumbani na aweze kujitegemea ama kuishi maisha ambayo ni tofauti na mazingira ambayo tumeweza kuyazoea nyumbani, kuna kila kitu anachokipata. So hii kwa namna moja ama nyingine imeweza kuonyesha wazi ni ishara kwamba basi Rayvanny amekuwa na ndio maana anaweza kujitegemea akiwa hata nje ya WCB na kufanya vitu vikubwa kinoma noma. Hasa baada ya Diamond kutoa comment hii hapa, tukaweza kuona watu mbalimbali wakawa wanaweza kumjibu Diamond, wengi sana waliweza kumsifia. Wengine wanasema Simba hichi ni kitu kizuri, huyu mwingine anasema Simba we are proud on you, anasema hauna mambo mabaya, always unaonyesha upendo. Huyu mwingine anasema safi sana Diamond Platnumz, this situation is big, big up brother. Lakini pia nimeweza kuona hapa kuna comment ya mtu mzima Mwijaku. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumjibu Diamond Platnumz na kusema kwamba shobo mdundo, yani kwamba Diamond amekuja kuleta shobo kwa mtu mzima Rayvanny kwa sababu ya kuweza kukubali kile ambacho amekifanya na vitu kama hivyo, na kuna watu ambao wakamdisi pia Mwijaku huku chini. Lakini pia kuna mwingine anasema I like this situation, au mwingine anasema safi sana, hakika wewe ni mwema. Lakini pia mwingine anasema Chui hana baya kwa Diamond Platnumz, ndio maana anamuonyesha upendo. Lakini pia mwingine anasema safi sana Diamond, hakika hii inazidi kudhihirisha kwamba Wewe ni mtu aina gani, wanakutendea mabaya, wanakukimbia, watakusema kwa mabaya, lakini wewe unaendelea kuwa mtu mwema kwao. Huyu mwingine anasema ila wewe jamaa unajua sana, ndio maana unaweza kuishi miaka mingi kwenye game, safi sana. Huyu mwingine anasema nimependa kuweza kuona leo hii umeweza kukubali kitu ambacho kimefanywa na Clouds. Au mwingine anasema Rayvanny bro, hii sio show peke yake, hii ilikuwa ni move na stage ilikuwa kali kinoma noma. Anasema big up your fans, tunakusupport till the end. Lakini pia mwingine anasema eti what, unasema itakuwa ni bei gani sasa hii show, itakuwa gharama sana. Lakini pia mwingine anasema hichi kitu ni kikubwa sana na kinadhihirisha hapa Tanzania. Lakini pia wakaweza kuuliza swali kwamba je, kwa moto huu watu wanadhani kwamba Rayvanny anatosha kuweza kwa wengi, lakini pia alikuja na ubunifu wa kuja na moto na vitu kama hivyo, ilikuwa ni ubunifu wa kitofauti sana. Hata hii performance ambayo ameweza kuifanya juzi ni miongoni mwa performance kali sana kinoma noma, kuja na stage ambayo imekuja kwa mfumo wa gari kubadilika. Lakini pia mbali na hiyo tumeweza kuona mpaka kile ambacho Diamond ameweza kusema kumsifia ni kitu kizuri, kuonyesha kwamba ni kweli basi Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vitu vizuri. Kwa upande wako sijui maoni yako nini kuhusiana na kile ambacho amekisema Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na performance za Rayvanny ambazo anazifanya, nini maoni yako? Hem, just drop comment yako hapo chini below kwenye comment section tuweze kuona wangapi wanawaza nini. Usisahau pia kugonga like kwenye video, kusubscribe channel hii kama bado, kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram, utakuwa kutisha kinoma noma. Lakini pia bila kusahau kwamba shout out to my producer MK, na wewe pia ambaye unatazama unatupa support since day one, haujawahi kutuangusha, na hii ni kwa ajili yako. Shout out pia kwa Rayvanny kwa kuweza kufanya performance kali, ametisha kinoma noma. Till next time, bye bye, ciao.